Pendo katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii, katika Dominika ya 24 ya kipindi cha kawaida cha mwaka C, ambapo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka, ni sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 10. Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Wafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiwaache wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Naye afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, nao akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiwasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na kisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Pendo katika Kristo, jambo la kwanza kujiuliza Dominika hii ni kwa nini Yesu anatoa hii mifano miwili, ili nini haswa? Cha kwanza kabisa ni kwa sababu alitambua kwenye jamii kulikuwa na makundi mawili. Kundi la watu walikuwa wanajiona kwamba wenyewe ni watakatifu zaidi, yaani wanafaa zaidi, wako karibu zaidi na Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni kundi la Mafarisayo, waandishi wa sheria na kadhalika. Walikuwa wanajiona kama ni kundi ambalo lipo karibu zaidi na Mungu kuliko makundi mengine. Makundi mengine yalikuwa ni ya wadhambi tu, yani watoza ushuru, wadhambi na kadhalika. Watu wa mataifa walikuwa wanaonekana sio watu wenye hadhi, ila ni watu ambao walikuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo Yesu anatoa mfano huu kwanza kabisa kuwakomboa au kuwafanya wale ambao walikuwa wanajiona kama watakatifu, wasafi na kadhalika waweze kubadili fikra zao, waweze kubadili mantiki yao kwamba wao ni bora zaidi kuliko wengine kwa sababu wako karibu na Mungu. Yaani wapaswa kuelewa kwamba wewe ambaye ni bora kuliko mwenzako hupasi kujisifu kwa ajili ya kuwa bora kuliko mwenzako, bali unapaswa kumpa Mungu sifa na utukufu kwa kuwa wewe bado upo katika ule mshikamano na Mungu. Lakini hawa Mafarisayo, hawa waandishi wa sheria na waalimu na kadhalika walikuwa wanajisikia wako juu kabisa kuliko wengine, na walikuwa wanawadharau hasa wadhambi na watoza ushuru, watu ambao walikuwa na maisha ya ambayo yalikuwa yanachukuliwa maisha yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo hata katika jamii zetu sasa hivi, hata katika jamii yetu sasa hivi tuna bado shida hii kwenye makanisa yetu, maparokia yetu, kuna watu wanaojiona kwamba wenyewe wanastahili sana kwa sababu ni wacha Mungu sana, labda wanaenda misa kila siku, wanatoa zaka, wanafanya nini, na wanaona wengine kwamba wafai kwa sababu ni wadhambi, ni walevi, ni wazinzi, na wanatumia majina mbalimbali kuwaita wale ambao hawako katika kundi au wamepotea tuseme, kwa sababu ya maisha yao wanayoyaishi. Na mara nyingi wale ambao kwa wako wanajisikia wako karibu na Mungu wanakuwa wanapoteza muda mwingi sana kuwatazama hawa walioko nje, kwa maana kwamba wakimwona anatenda jambo ambalo ni jema wasema huyu mbona ni mdhambi, anatendaje jambo jema? Kwa mfano akija mdhambi akaenda kukomunika, kuna Wakristo wanamwangalia huyu ameendaje kukomunika na ni mdhambi, anatenda dhambi. Wewe umeenda kanisani kuangalia ni nani anaenda kukomunika, au kuangalia ni nani anaenda kusoma somo, au kuangalia ni nani anapeleka sadaka, au umeenda kusali na kumwomba Mungu wako? Hati tuache tabia ya kwenda kanisani na tunaanza kuangalia wengine na kuanza kuwanyoshea kidole, yule ni hivi, yule ni hivi, lakini amekuja kanisani amefanya hiki, amefanya kile. Umeenda kanisani kumwomba Mungu wako? Kaa kanisani, ongea na Mungu wako, sikiliza neno lake, ujue anakuangazia nini Kwa siku yako na kwa wiki yako inayofuata. Acha kwenda kanisani kwa ajili ya kuangalia nani kaja, ili baadaye uweze kwenda kunong'oneza wengine, kusengenya, kusema kwamba fulani amekuja kanisani amekomunika, fulani amekuja kanisani amesoma somo, fulani amekuja kanisani ameenda kutoa sadaka na yeye ni mdhambi, yeye ni sijui ni hivi. Wewe unajulia wapi maisha ya mwenzako? Kama alishatubu akajirudi, utajulia wapi? Kwa hiyo tuache kuwa na haya matabaka ya wengine ambao wanajisikia ni watakatifu zaidi na wengine wanaona wengine kwamba hawafai na wanapaswa wawe mbali na kanisa, wala paroko asijihusishe nao, na paroko akiwa karibu na hawa anapigwa mawe. Kwa hiyo paroko anapaswa kuwa tuna hawa ambao wanajiona ni watakatifu, hawa ambao ni watu wa zaka, ambao wanashughulika kanisani. Wale ambao hawashughuliki, paroko anaagizwa kabisa kwamba wale hawashiriki nasi, kwa hiyo ni vizuri tuwaache pembeni. Kwa hiyo tunakuwa tunaishi sio katika mantiki ya Kikristo, lakini mantiki ambayo kweli ni mbaya kuliko hata ile ambayo tungeweza kusema ni ya kipagani. Tungesema ni mantiki ya Kifarisayo, mantiki ya Mafarisayo wa kileo, mantiki ya walimu wa sheria wa kileo na kadhalika. Kwa hiyo tubadilike kwenye hilo, na mapadri, maparoko tuwe makini, kwa sababu Wakristo wanaweza kutusukuma kutokufanya kama Kristo angalifanya, na badala yake kufanya kama alivyokuwa anafanya Mafarisayo, kutenganisha wadhambi na wale ambao ni wasafi. Wale ambao ni wacha Mungu, sijui wale watu wa zaka, wanashiriki mambo ya kanisa na wale wasioshiriki. Tunatakiwa tuende zaidi kwa wale ambao hawashiriki, wale ambao wako mbali na Mungu, wale ambao pengine wanaonekana ni wadhambi, wale ambao wanaonekana hawafai. Hao ndio wanapaswa kuwaendea ili tuweze kuwaongoa na kuwarudisha kundini, badala ya kuwatenga. Tunapowatenga tunafanya wawe mbali zaidi na kundi. Kwa hiyo mifano hii ambayo Yesu ameitoa zaidi ni kuwasaidia Mafarisayo watambue wajibu wao kwamba hawapaswi kuwatenga wale ambao wako mbali na kundi, bali wanapaswa kuwavuta warudi kundini. Na pia mfano huu ametoa kuonyesha kwamba Yesu Kristo alikuja pia kwa ajili ya hawa ambao wanaonekana hawafai, ili waweze kuwa na ule uhalali wa kufaa tena, waweze kufaa tena, kwa sababu Kristo anawakaribisha ili waweze kutubu, waweze kujirudi, warudi kundini. Mfano wa kwanza anaongelea kuhusu mchungaji aliyempoteza mwanakondoo. Sababu kuna tofauti hapo kusema kondoo aliyepotea na mchungaji aliyepoteza kondoo ni tofauti. Kwa hiyo mfano wa kwanza anasema ni mchungaji alikuwa na kondoo 100 akampoteza mmoja nyikani huko, akampoteza mmoja. Kwa hiyo ni mchungaji aliyempoteza kondoo na sio kondoo aliyepotea. Kwa hiyo tunaangalia tofauti hapa ya hii sentence. Kwa hiyo mchungaji amempoteza kondoo wake, alikuwa na kondoo 100 akapoteza mmoja. Anafanyaje? Anawacha wale 99 ambao wako vizuri, anaenda kumtafuta huyu mmoja. Tungejiuliza hapa, kwa nini mbona anafanya kinyume? Hii pia ni mantiki ya kimungu. Sisi kama binadamu tungesema mbona kuna 99 hapa, ngoja nikae na hawa 99 wasije wakapotea, huyu ni mmoja tu, basi ni hasara ambayo naweza nikaivumilia. Lakini kwa Mungu mantiki hiyo haifanyi kazi. Mantiki ya Mungu kwamba kila mmoja wetu ni mtoto wake na hataki kumpoteza hata mmoja wetu. Anataka kwenda nyuma ya kila mmoja kisha anampata na mrudisha kwenye kundi. Sasa hii ndio mantiki ambayo ingepaswa kuwa ya wale ambao ni viongozi wa dini, ambao kipindi kile walikuwa ni Mafarisayo, walikuwa walimu wa sheria na kadhalika. Wale wote ambao mbele kimamlaka ya kuongoza taifa la Mungu wanapaswa kuwa na mantiki hii ya kimungu kwamba sio kuhangaikia 99 ambao hawana uhitaji, bali kuhangaikia huyu mmoja ambaye ana uhitaji. Kwa hiyo ukiona kuna mdhambi ambaye Mungu akuonyesha yule ni mdhambi, yule hashiriki mambo ya kanisa, yule amejitenga, yule ana nini, wewe paroko, wewe padri, wewe Mkristo unapaswa kumkaribia huyu mtu kujua ni kwa nini, na kama kuna uwezekano kuweza kumbadili aweze kurudi kundini badala ya kuendelea kukaa mbali. Usimsukumize huko mbali kwa sababu tu wewe uko sawa, kwamba mimi ni mtakatifu, mimi ni mcha Mungu, mimi na ndio karibu zaidi na Mungu, kwa hiyo huyu hafai, tumweke kwa pembeni. Utakuta ikitokea mfano msiba, ukitokea unasema no, huyu hatumpi huduma kwa sababu hashiriki, huyu hatumpi huduma kwa sababu sio mmoja wetu, hatoi zaka na kadhalika. Tunafanya kosa kubwa kubwa kweli, dhambi kubwa kweli. Tunapaswa kwenda kwa hawa ambao wanaonekana hawafai na kujitahidi kuwarudisha kundini, wakati mwingine hata kuwapa huduma ambao hawaistahili, ili kuweza kuwafanya wajirudi, watambue ni muhimu gani, kuna umuhimu gani kuwa katika kundi pamoja na kundi na sio nje ya kundi. Kwa hiyo tuache ile tabia kuwasukuma waende mbali zaidi, kwa kumwambia paroko wale hawafai kwa sababu hawafanyi hivi, hawafanyi hivi.
Kumwambia paroko tufanyaje ili waweze kurudi kundini, tubadilishe lugha. Kwa hiyo hapa nilikuwa nasema sio kondoo aliyepotea bali ni mchungaji aliyepoteza mwanakondoo. Unaona? Kwa hiyo kwa maana hiyo tungesema sisi ambao ni wabatizwa wote, mmoja wetu anapokuwa ameacha mambo ya kanisa, ameacha kumcha Mungu, anafanya yaliyo maovu na kadhalika, tumeitwa kwa ubatizo wetu kuwa pia wachungaji. Kwa hiyo tunakuwa ni wachungaji tuliopoteza mwanakondoo. Sasa turidhike na 99 ambao wako vizuri au tukamfuate huyu mmoja aliyepotea tumrudishe kundini? Anasema kwa mantiki ya Mungu tunapaswa kwenda kumtafuta huyu mmoja ambaye tumempoteza na kumrudisha kundini. Tukimrudisha kundini kutakuwa kuna furaha kubwa, kama anavyosema kwamba mbinguni kutakuwa na furaha kubwa kwa mdhambi mmoja anapotubu. Kwa hiyo vivyo hivyo nasi tutapata furaha kwamba mmoja wetu alikuwa nje ya kundi, sasa amerudi, tutakuwa na furaha, tutasherekea. Lakini sivyo inavyokuwa kwenye maparokia yetu. Kama mmoja amejirudi akapewa fursa kule kanisani, akawa labda mwenyekiti wa chama fulani cha kitume, au akawa hata msoma masomo, au akawa nani, watu bado wanaendelea kunongoneza, kusengenya chini, lakini huyu alikuwa vile, afu mmempa hiki cheo na nini. Watu unakwanza unajiuliza, kweli we upo kwa Mungu au upo nje ya mradi wa Mungu? Kwa sababu mradi wa Mungu unasema ndio huo upendo, huruma, msamaha na kadhalika. Kama mtu kajirudi awe na fursa sawa kama walivyokuwa wamebaki kundini, asinyimwe fursa. Kwa hiyo tujaribu kutokuwa na ile hali ya kusengenya wengine. Kuna wengine hata wanarudi lakini wanashindwa kuvumilia kusengenywa, kwa sababu wanaendelea kusengenywa hata wakiwa kwenye kundi. Kwa hiyo hapa ni swala zima la kujua ni kwamba sisi wachungaji, maana mapadri, maparoko, wale ambao ni viongozi wa jumuiya, viongozi wa wapi, sisi ni wachungaji. Kwa hiyo kama kondoo mmoja amepotea, sisi tumempoteza huyo kondoo, tunapaswa kwenda kumtafuta, na sio kwamba kondoo amepotea tunamwacha tu. Tumempoteza huyo kondoo, lazima tukamtafute. Tunapomtafuta tukimpata, basi anakuwa ni chanzo cha furaha kwetu. Sijui kama inakuwaga hivyo, kama sivyo basi inabidi tubadilike, maana kuna kitu ambacho hakipo sawa katika imani yetu, katika jinsi gani tunavyomtumikia Mungu wetu. Kama tunamtumikia kwa matabaka, basi hatupo vizuri. Tunapaswa kujirudi, kujitambua na kuongoka hata sisi wenyewe, kutambua kwamba sisi ambao tuko vizuri tunaalikwa pia kuwa wachungaji wa wengine. Kwa hiyo anapopotea mmoja wetu, maanake ni sisi wachungaji tumempoteza huyu mmoja wetu. Tunabidi twende tukamtafute aweze kurudi kundini, na tunapompata basi inakuwa ni furaha kubwa, ni furaha kubwa. Kwa nini anapotea huyu mwana kondoo? Na kwa nini Yesu anatumia lugha ya mwana kondoo? Tunapofahamu kondoo uwezo wake wa kuangalia ni mdogo, uwezo wake wa kuona ni mdogo, anaona mita 7 hadi 8 basi, hawezi kuona zaidi ya hapo. Ndio maana kondoo mara nyingi anaenda na kundi. Sasa kundi likipotea, yani asipoliona tena kundi au likundi likawa limebadilisha njia, kondoo anapotea kwa sababu hajui aelekee wapi. Mara nyingi anafuata mkondo. Ndio maana unakuta kondoo mara nyingi wanaenda pamoja pamoja kwa sababu wanafuatana, kutokana na uwezo wao kuona ni mdogo, hawaoni mbali, wanaona karibu sana. Kwa hiyo kutokana na kwamba kundi likiwa labda limechemka lenyewe limemsahau huyu kondoo huko nyuma, kondoo anashindwa kuelewa aelekee wapi na anakuwa amepotea. Sasa inakuwa ni sisi tumempoteza kama mchungaji, tunakuwa tumempoteza huyu kondoo. Ndio maana inabidi twende tukamtafute. Kwa nini Yesu haogopi kwamba wale 99 watapotea tena? Ni kwa sababu ya hiyo mantiki kwamba kondoo kwa sababu hawaoni mbali mita nyingi, wanaona mbali tu mita 7 8, wana tabia kuwa pamoja. Kwa hiyo ana uhakika hata akienda kumtafuta huyu mmoja aliyepotea atawakuta hawa kondoo wakiwa pamoja, kwa sababu ndio tabia ya kondoo, ni kuwa pamoja. Tabia yetu sisi Wakristo ingepaswa kuwa hiyo ya kuwa pamoja, kuwa katika umoja wetu. Na tunasikitika mambo mmoja anapokuwa amepotea. Tunakuwa pamoja tukitambua kwamba uwezo wetu wa kuona mbali ni mdogo, maanake uwezo wetu wa kuona yale ambayo Mungu anapenda tuyaone, yale Mungu ambayo tunapenda kuyatende ni mdogo sana. Tunaona labda mita 7 au 8 tu mambo ya kimungu. Tunaona zaidi yale ya kidunia kuliko ya kimungu. Kwa hiyo kwa sababu uwezo wetu ni mdogo kiasi hicho, tunahitaji kundi ili kwa pamoja tuweze kutembea kuelekea katika ufalme wa mbingu. Na unapokuwa nje ya kundi basi unakuwa huna tena ule mwelekeo. Ndio maana inabidi mchungaji aje kutafuta akupe tena mwelekeo. Sasa hili linakuwa la wazi zaidi katika mfano wa pili wa ile shilingi iliyopotelea nyumbani. Huyu mama ile shilingi ambayo mama ameipoteza nyumbani. Huyu mama hii shilingi inawezekana ilikuwa ni mshahara wake, ni pesa ambayo alikuwa anaitegemea. Kwenye shilingi 10 inapotea shilingi moja.
Au kwenye 1000 inapotea shilingi 100, tungesema hivyo. Sasa ukiwa na 1000 ikipotea shilingi 100, hauna tena 1000. Furaha uliokuwa nayo kwa 1000 inapungua kwa sababu huna tena 1000, una 900. Sasa utasema kwamba niachane hiyo 100 nibaki na 900 tu, au nikaitafuta ile 100 ili nirudi tena kuwa na 1000? Jiulize vizuri, utakuta kwamba kama kuna uwezekano kuitafuta hiyo 100 ili urudi kuwa na 1000 ni jambo jema zaidi. Sasa siku hizi wakati hali ya maisha ni ngumu, pesa imekuwa shida. Kwa hiyo uweze kuidharau shilingi 1, uweze kuidharau shilingi 100, uweze kuidharau shilingi 1000, kwa sababu kwenye 10,000 ikipotea 1000 una 9,000. Kama ulikuwa unatakiwa kutoa tozo 10,000 unakuta unapelea 1000, hausamee, serikali haikusamee kwa sababu lazima ulipe hadi senti ya mwisho. Kwa hiyo lazima ukitafuta hiyo 1000 iliyopotea, au lazima kuitafuta hiyo 100 iliyopotea, au hiyo shilingi 1 iliyopotea. Swali pia linakuja hapa, ni shilingi imepotea au ni mimi nimepoteza shilingi? Kwa hiyo narudia tena kama nilivyosema mwanzoni, hapa sio shilingi imepotea. Shilingi haina uwezo wa kupotea. Mimi ndio nimeipoteza shilingi kwa sababu nilikuwa nayo, nilikuwa naimiliki mimi. Sasa siioni tena kwa sababu uwezo wangu pia wa kuona ni mdogo, imepotea. Kwa hiyo napokuwa nimeipoteza shilingi siwezi kuiona, nahitaji nini? Anasema kwanza akawasha taa. Kuwasha taa ni ili kutusaidia kuona. Taa inasaidia kumulika uweze kuona vizuri. Hiyo inamaanisha kwamba jinsi gani hatuoni vizuri tunapokuwa tumepoteza mmoja wetu, huwa uwezo wa kuona sio mzuri, tunahitaji kuwasha taa. Na swali, hii taa ni nini? Neno lako ni taa ya miguu yangu. Kumbuke kwenye Zaburi ya 119. Kwa hiyo taa ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linatumulika, linatumulikia vizuri tuweze kumuona huyu ndugu aliyepotea ni ndugu yetu. Huyu ambaye ameachana na mambo ya kanisa ni ndugu yetu. Huyu ambaye hafanyi yaliyo mema tena anafanya yaliyo mabaya ni mmoja wetu. Bila neno la Mungu, yani bila hiyo taa, wewe huwezi kumuona hivi huyu ndugu yako. Utamuona tu kama ni mdhambi, hafai. Utamuona kama vile Mafarisayo walikuwa wanaona watoza ushuru na wadhambi. Kwa hiyo ili kuweza kumuona mtoza ushuru, kuweza mdhambi, mtu mtenda maovu, uweze kumuona kama ndugu yako, unahitaji taa. Unahitaji taa. Na taa ambayo inaongelewa hapa ni neno la Mungu. Kwa hiyo unahitaji neno la Mungu sababu neno la Mungu litakwambia jirani yako huyo ni ndugu yako. Haijalishi yuko katika hali gani, akiwa na uhitaji, huyo ni ndugu yako na unapaswa kufanya jambo kwa ajili yake. Kwa hiyo unapokuwa umempoteza ndugu yako, upasi kuwa na furaha, unapaswa kuwa na huzuni na kwenda kumtafuta mpaka umrudishe katika umoja, katika ushirika. Ndio maana unawasha taa, huyu mama anawasha taa, manake neno la Mungu linamulika ili aweze kumuona vizuri ndugu yake, sio kwa macho tena ya kifarisayo, sio kwa macho tena ya mwalimu wa sheria, sio kwa macho ya mtu anayenyosha kidole, ila kwa macho ya kimungu. Kwa sababu ukisikiliza neno la Mungu lakwambia muone jirani yako kama vile ni Mungu mwingine, yani maana anamwakilisha Mungu kwako. Mwingine anakuwa ni wakiwakilisha Yesu Kristo kwako. Hata Yesu anasema chochote watendea hawa wadogo mtakuwa mnanitendea mimi. Kwa hiyo mwenzako anakuwa havai tu picha ya uovu, anakuwa anavaa pia picha kwamba huyu ni mwana wa Mungu kama mimi, ni ndugu yangu, amepotea au amepoteza dira, lakini mimi nina jukumu la kumfanya arudi kundini, kumsaidia aweze kuongoka. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, kwa hii mifano miwili tutambue kwamba tunaalikwa kutumia hizo mbinu ili kuweza kumrudisha mwenzetu kundini na sio kumwacha tu amepotea huko nyikani, au tukimpoteza sio kumwacha tu huko nyikani, bali twende tumtafute, na pale ambapo hatuoni vizuri tuwashe taa, manake tusikize neno la Mungu, tusikize neno la Mungu ambalo linatufanya tumuone ndugu yetu aliye mwovu kama ndugu, na sio kama mwovu, sio kama mdhambi, sio kama mtoza ushuru, ila kama ndugu. Bila neno la Mungu hatuwezi kumuona hivyo. Ndio maana hii shilingi iliyopotea nyumbani, huyu mama akipata anaalika ndugu zake zote, marafiki zake wote, wanafanya sherehe. Wanafanya sherehe kwa sababu ya umuhimu wa hii shilingi moja. Ndio wakasema ukiona 10,000 kupoteza 1,000, hiyo 1,000 ina umuhimu wake. Huwezi kuwa tena ni 10,000, ili kwa nayo inabidi uitafute 1,000 au kupoteza 100 katika 1,000 na baki na 900. Sio? Kwa hiyo unapoipata kuna furaha fulani, kuna furaha fulani. Vivyo hivyo sisi sote tumewahi kupoteza chochote katika maisha yetu. Unapokipata hicho kitu ulichokipoteza, mara nyingi unakuwa una furaha kubwa. Sasa nasema kwamba vivyo hivyo furaha ya mbinguni ni kubwa sana kwa kila mdhambi anayeongoka. Hebu tusaidiane basi, wadhambi tuko wengi, tusaidiane tuweze kuongoka, tuongeze furaha huko mbinguni, na zaidi sisi wenyewe tuweze kuishi vizuri pamoja kama kondoo, kama wana wa Mungu.
Na sio kwa matabaka. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.